Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Waislamu watukufu, nakuhusieni kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea a'mal ambazo biha wa amali hizo yatamayazu almuslim min ghairihi, Muislamu anakuwa na utofauti baina yake na mwinginewe. Wadhalika min a'mali taa, na hayo ni katika matendo ya taa. Fannasu yatafawatuna inda rabbihim biqadri ta'atihim, watu wanatofautiana mbele ya Mola wao kwa kadiri ya taa zao. Biqadri ma yatahabbabu al-insanu ila rabbih, kwa kadiri ya mja anavyojipendekeza kwa Mola wake. Wa huwa alladhi yatafawaq, yeye ndiye ambaye atakuwa juu min ghairihi, kuliko mwingine. Yaqulu Allahu jalla wa ala, Allah mtukufu anasema, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Fi hadha tashji' fi al-infaq, hili jambo la kujitolea ni jambo adhimu mno. Wal infaq idha takallamta anhu, ukiliongelea, kathira ma yubadiru al-aql ila al-mal, mara nyingi akili moja kwa moja ukitaja infaq inakwenda katika mali, liannahu hiya shay'un hulwan fi qalbi al-insan, kwa sababu ndiyo kitu kitamu sana katika moyo wa mja. Almal mahbub fi qulubina, mali ni kitu ambacho tumependezeshewa katika nyoyo zetu. Fa idha dhakarna al-infaq la naqsudu al-mali fahasib, la naqsudu al-mala fahasibun, hatukusudii mali peke yake. Wa innama al-infaq fi al-ashya'in adida, infaq anaweza akaifanya mtu katika mambo mengi. Anaweza akaifanya mtu infaq, kujitolea mtu biquwa, kujitolea kutumia nguvu yake, fi badhli shay, katika kutoa kitu na kumsaidia mtu kutumia nguvu yake, fi jaha, Anaweza akatoa mtu kumsaidia mtu infaq, kutumia jaha yake, ule umaarufu wake, uwenyeji wake aliokuwa nao, fayuinu ghairahu, akamsaidia mwingine ambaye pengine huenda alikuwa ameshindwa, lakini kuna baadhi ya maeneo idha qulta, ukisema arsalani fulani, fulani amenituma kanambia unisaidie kadhaa kadhaa, fabidhikri ismuka, kutajwa tu jina lako, basi wewe unapata wepesi katika yale ambayo umeajia. Falinfaq min almal ila ghairi almal, kutoa mtu unaweza kutoa katika mali na yasiyokuwa mali. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlif, chochote kile mtakachokitoa basi Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa yukhlifuhu, yu'tika albadala albadil, Allah atakupa badala ya kile ambacho umekitoa, ikiwa ni mali, ikiwa ni chochote. Lakini yukhlifu bimaana annahu yujazik, atakulipa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umetoa wakati wako, ikiwa umetoa uwenyeji wako, umaarufu wako, umetoa nguvu zako, chochote kile ambacho tuinu akhaka fahuwa yukhlifuhu, Allah subhanahu wa ta'ala hilo jambo hatoliwacha bure, amelichukulia dhamana ya kulilipa. Wa huwa khairu raziqin, naye ni mbora wa wenye kuruzuku. Warizqu laysa lilmali fahasib, na riziki si mali tu. Hatta sadiqun hasan innahu min arzaqillah, rafiki mwema ni katika riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu yu'inu ba'dhum ba'dha, kwa sababu bila shaka asdiqa, marafiki husaidiana wao kwa wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemzungumza mtu ambaye atakuwa karibu sana naye, akasema ahsanuhum akhlaqa, ni watu wenye tabia njema. Na miongoni mwao akasema vile vile aknafal alladhina ya'lafuna fayulafun, watu ambao wanawazoea watu na watu wanawazoesha watu na watu wanawazoea. Kuna watu hawazoeleki, yani mna watu tabia zao wao hawazoeleki, fakaanna, kama kwamba marafiki zao ni mmoja mmoja sana, wa kuchagua sana, hata fil qarya, mpaka katika vijiji, katika mitaa, yeye akiingia kaingia na gari lake ndani ya nyumba yake na ukuta, akitoka katoka. Hata anna an-nasa la ya'rifunahu annahu ya'ishu fi hadhihi al-hayy, watu hawajui kama huyu anakaa katika kijiji hichi. Huwa la ya'lifu an-nas, yeye hawazoei watu wala watu hataki wamzoee. Fahuwa istakana bima ma'ahu min al-mal, taghanna, istaghna, yeye mwenyewe amejitosheleza wala hana haja na watu. Na akiendelea hivyo atakuwa hana haja na watu, hata wale wa karibu na yeye atakuwa hana haja nao pia. Innal insan, hakika ya binadamu, basi istaghna, la yatgha arraahu istaghna, yani hufanya jeuri, kibri, hufanya hana haja na watu, akijiona ameneemeka. Kwa hiyo Mtume swalla salam katika watu ambao amesema watakuwa karibu naye ni katika watu wenye sifa hizo, watu wenye kupenda watu, wakazoeana na watu na watu wakawazoea wao. Waislamu watukufu, yajibu ala al-insan an yakhlua ma'a nafsihi. Mara nyingine binadamu anatakiwa akae faragha na nafsi yake na aweze kujilaumu, lima fa'altu kadha, kwa nini nikafanya jambo fulani, lakini fayandam, anajuta, na yakhjal min nafsi, anaona haya katika nafsi yake. Limadha qultu, kwa nini nikasema neno lile mbele za watu? Limadha taraktu, kwa nini niliacha mimi pale? Kwa nini niliacha kutoa? Kwa nini niliacha kusema? Kwa nini niliacha kusaidia? Fayakhlu an nafsihi, anakaa faragha na nafsi yake. Fayuslihahu, anajaribu kuitengeneza. Limadha taraktu qiyama al-layli usbu'an, kwa nini wiki nzima mimi sijapata kusali hata rakaa mbili usiku? Limadha taraktu kadha wa kadha, limadha fa'altu kadha wa kadha. Fayuslih nafsahu, anajaribu kuitengeneza nafsi yake shay'an fa shay'a, hatua kwa hatua. Hapa utaona kwamba binadamu yataraka, anapanda daraja mbele ya Mola wake.
Liannahu, kwa sababu daiman yuhawil, anajaribu katika kuitengeneza nafsi yake. Na wanasema wanazuoni, butula al-insan an yuhayia li rabbih jawaban kullama yafalu. Ushujaa wa mtu mwerevu ni mtu ambaye anajiangalia sana katika mambo yake, na mambo yake na matendo yake anayaandalia jawabu kama akiulizwa na Mola wake. Kama akiulizwa na Mola wake, kwa nini kafanya jambo kadhaa, fayuhayiu jawaban, anaandaa jawabu la kumjibu Mola. Anasema mtu mmoja, shekhe anamzungumzia mtu ambaye anasema alikuwa na nafasi nzuri katika maisha yake, yaani anaweza kufanya jambo fala yusalu amma yafal, ikawa hakuna mtu wa kumuuliza alilolifanya. Fadhahaba ila sheikh, akaenda kwa shekhe akamuuliza, akamwambia shekhe, ausini, shekhe, nakuomba uniusie. Na shekhe alisikia tabia za mtu huyu, basi akamwambia naomba uniusie. Shekhe akamwambia if'al ma tasha, fanya kila unachokitaka, sema kila unachokitaka, isjin man tasha, kama utaamua kuwafunga mfunge kila unamtaka, amua kumchukulia mali kila unayemtaka. Lakini anamwambia walakin, pamoja na yote hayo, tahayya li rabbika jawaban fi af'alik, wewe andaa jawabu tu kwa Mola wako katika hayo unafanya. Hilo ndio jambo muhimu. Waislamu watukufu, arrahma warrahimuna yarhamuhumur rahman, ashabu rahma, watu wenye huruma, Allah subhanahu wa ta'ala daima huwa rehemu watu hao. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Tadhakkar hadha alhadith, ikumbuke sana hadithi hiyo. Fayariqa qalbuk, moyo wako utaweza kuwa laini, moyo wako utakwenda kuwa laini, kujua kwamba ashabu rahma, watu wenye huruma, arrahmanu yarhamuhum, Allah mwingi wa rehma huwarehemu watu hao. Waislamu watukufu, innama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama turzaquna, hakika nyinyi mnaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watunsaruna, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni nusra, bidhuafaikum, kutokana na wale watu madhaifu ambao mnaishi nao katika jamii, katika wale madhaifu ambao nyinyi mnawahurumia, katika wale madhaifu ambao nyinyi huwa mnawasaidia, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakurehemuni kutokana na wale madhaifu wenu ambao tataayashuna ma'ahu, mnaishi pamoja nao, fatarhamuhum fayarhamukumur rahman, naye Allah mwingi wa rehma anakurehemuni. Al-insan, binadamu kama binadamu, la budda an yakuna dhu rahma wal afu, awe ni mtu mwenye huruma na vile vile awe ni mtu ambaye anapenda kuwasamehe wengine, kwa sababu kila mtu anakosea. Fataakhudhu dha'fa, unachukua ule udhaifu ambao ulimpitia ndugu yako ikawa ni sababu ya kukosana naye, chukua na kwamba na wewe vile vile inaweza ikakupitikia hali kama hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema innama turzaquna, fahamuni vizuri kwamba nyinyi mnaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watunsaruna, na Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni nusra, bidhuafaikum, kutokana na wale madhaifu ambao nyinyi mnaishi nao. Innama turzaquna watunsaruna bidhuafaikum, hakika mnapata nusra, mnaruzukiwa na Allah kutokamana na wale madhaifu mnaoishi nao. Hadha dhaif in at'amtahu, mtu huyu mnyonge dhaifu ambaye wewe umesababisha kupata chakula, fahuwa yakul, anakula ma abnaihi, pamoja na wanawe, masururun, akiwa amefurahi. Wakada an yaknut, alikaribia kukata tamaa ya riski, ya kupata riski leo, lakini wewe umemsaidia. Alyawmu ha huwa yakul, sasa hivi amekaa na wanawe, anakula na watoto wake Katika hali ya kuwa amefurahi sana, na watoto wanapata kuhisi kwamba baba yetu leo alhamdulillah amejitahidi. Fahum masrurin. Sawir hadhihi sura, ivute picha hiyo kwa mtu ambaye kharaja min baitihi hazinan, ametoka nyumbani akiwa na huzuni sana, ameelekea msikitini, lakini baada ya kutoka msikitini akapata mtu akamfundika. Wallahi, mpaka anakwenda msikitini, lam yatruku shay'an fil bait, nyumbani hakuacha kitu. Anaambia abnaahu, watoto wake, khallini adhhabu ila almasjid, wacha niende msikitini kwanza, kwa sababu ishafika sasa hivi hakuna chochote. Uislamu hakuna kitu kizuri. Mtume anasema min adkhali surur, katika kuingiza kuliko kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Hebu fikiria nyumba hii ambayo vijana wamefurahi leo, watoto wamefurahi katika nyumba hii, bisababi li'ana, kwa sababu ya msaada ambao anfaqtahu, umeutoa wewe. Na wallahi kuna watu sura zao wenyewe peke yake, la yasal, la yahtaju ila sual, hauhitaji suali, unawajua kwa ile hali yao. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu katika hali ya kuwagogoteza, wenyewe tu unajua kwamba huyu mtu ni dhaifu. Hebu tuwe na kawaida ya kuwasaidia wanyonge wa Allah subhanahu wa ta'ala, liyarhamana Allah, ili Allah turehemu. Mtu huyu dhaifu umemlisha, in kana jai'a kasautahu, in kana ariyan, ulimpa nguo kama unamuona kila siku anakuja kuja Ijumaa, lakini mavazi yake si mazuri. Amantahu in kana khaifa, umemsaidia ukampa utulivu ikiwa yeye alikuwa na hofu. Alajtahu in kana maridan, alikusikitikia kwamba naumwa lakini sina mtu wa kunisaidia, ukamsaidia matibabu. Maskini akasimama, alhamdulillah kana maridan. Hadhi ashiyaun yatasawwaru al-insan, vitu hivi anatakiwa mtu avipige picha na avisawiri katika akili yake. Lau kana mithlahu, lau ingekuwa ni yeye ambaye alikuwa na shida fulani akapata msaada huu ambao umemuokoa kutoka katika matatizo yake, min hadhihi al-ashya, katika haya mambo. Wanasema wanazuoni, mtu mwenye kufanya haya, fallahu tabaraka wa taala yatafaddalu alaik, Allah anajifakharisha kwako, Allah anajifakharisha kwako bijaizatin, kwa kukulipa min jinsi amalika, kutokana na matendo yako. Yansuruka ala man huwa aqwa mink, Allah atakunusuru na mtu ambaye wewe mwenyewe amekuzidi nguvu. Wewe pia kuna watu ambao wamekuzidi, fallahu subhanahu wa ta'ala yansuruka minhum, Allah atakunusuru na watu hao. Tubu ila Allahi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna. Thumma amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Waislamu watukufu, na kuseni kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala a'lana bi annahu yuhibbu almuhsinin, Allah ametangaza kwamba anawapenda wenye kufanya mazuri. Wafakana Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao wenye kufanya mazuri. Waislamu watukufu, bikulli ni'matin, katika kila neema uliyokuwa nayo, i'lamu anna hunaka majmu'atun minan nasi yatarabbasuna bika, kuna kundi la watu hilo litafurahi likisikia wewe umetoka katika neema hiyo. Kuna kundi la watu watakuwa kwao ni kicheko na furaha wakisikia fulani amepoteza kadha wa kadha wa kadha. Hadha min tabi'ati ba'dhi nnas, hiyo ndio tabia ya baadhi ya watu. Kulla dhi na'min mahsud, kila mwenye neema basi wako watu ambao wanamfanyia hasad na kumwonea choyo na kuona kwamba hawapendi an yasma'u, kusikia anna fulana taraqa, fulani amepanda, fulani kadhaa, Fulani kadhaa, yatarabasuna bikum, wanakusubirieni, wanapenda kusikia kwamba fulani kafikwa na mabaya. Fadawauhu wa hisnuhu, dawa yake na ngome yake, an takuna min ashabi linfaq, ni wewe kuwa miongoni mwa watu wenye kujitolea fi umuri lkhairi, katika mambo ya kheri, almukhtalifa, mbalimbali tuliyoongelea. Yakulu lulama kay yantasiru min alada, ili binadamu wapate nusra na maadui, an nukrima dhuafa, ni kuwakarimu, ni kuwakirimu watu madhaifu. Nusra ya Allah iko kwa watu pindi watu wakiwakirimu watu madhaifu. Innama turzaquna, hakika mnaruzukiwa, watunsaruna, na mnapata nusra, bidhuafaikum. Abdun yataqarrabu ila Allahi bikhidmati khalqillah, yani mja anajikaribisha kwa Allah kwa sababu ya kuwatumikia waja wa Allah. Namuona mtu hata kama ni kawaida yake anaombaomba kila siku, saidie, usikimwe, usikimwe. Nadhani hili ni neno la Kiswahili, kukimwa, yani kama kuona shida. La yasaluka kathir, hakuombi kitu kikubwa, lakini yeye akikunyoshea mkono hata ukimpa 500, basi minhum man yarda, anaridhika na anakuombea dua. Kwa hiyo japo kama kina baadhi ya watu wengine hiyo ndio tabia yao, fakaannahum, ni kama kwamba ndiyo machumi yao walioweka, kwamba yeye akiamka asubuhi anakwenda sokoni, anatembea hapa, anatembea hapa, anaombaomba. Lakini ifikirie pia sura yake huyu, kila siku anaombaomba, hal huwa ghaniyun, je, amekuwa tajiri? Hamna. Ukimsaidia 1000 wewe utapoteza? Hamna. Bal anta wada'ta, umeweka, hujapoteza. Kwa hiyo innama turzaquna, fahamuni kwamba mnaruzukiwa na kupata nusra kwa Allah kwa sababu ya watu madhaifu. Ukimwona mtu kama huyo usimpishe njia, bali yajibu alaika an tandam, ya kupasa ujute wewe kwamba an yaatiaka, kukujia mtu maskini akakuomba na ikawa mfukoni mwako hamna kitu. Yani usikitike sana kwamba huyu mtu kaniomba halafu na mfukoni mwangu hamna kitu. Usikitike kwamba wewe hukupata cha kumpa, sio kwamba unacho cha kumpa, lakinaka mana'tahu, lakini umemzuia. Wallahi, fahamu kwamba innama tunfiq, kile unachokitoa, anna Allah yujizika wa kad yujizika kabla an tasila ila manzilik, Mwenyezi Mungu anaweza akakulipa kabla ya kurejea nyumbani. Umo katika harakati zako ukapata mtu huyu kakuomba, kakunyoshea mkono, au hata kama hajakunyoshea mkono, lakini umetoa sadaka bidalil, kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba leo hali yangu naiona kidogo inakwenda kombo kombo, hebu acha nitoe sadaka biniyatin, kwa nia an yu'tiyani Allah, ili Mwenyezi Mungu anipe. Basi toa sadaka, Mwenyezi Mungu atakupa. Walqaidatu alma'rufa kullama a'taita a'taka Allah. Hiyo kanuni maarufu, ukitoa Mwenyezi Mungu atakupa. Hiyo ndio kanuni. Kama badhalta wasa'atan wasaaka Allah, kama unavyotoa badhl, unavyojitolea, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atakukunjulia. Na wanasema waangalizi wa mambo, idha kunta turidu an yubarika Allah fi shahrik, ikiwa unataka wewe kila mwezi upate baraka, Allah akupe baraka kwa mshahara wako unaopata kwa mwezi, anfiq, jiwekee kwamba mimi ninachokitoa, ninachokipokea, astalimuhu shay'un qalil. Mishahara yetu tunaijua, baadhi yao watu wana mishahara duni, lakini anajiwekea kwamba 2000 natoa, 5000 natoa, bikadri ma mana'aka Allah, kwa kadri kile ambacho manahaka Allah amekupa Mwenyezi Mungu. Jiwekee, hebu huna cha kutoa kila siku, lakini jiwekee pale unapopokea shahriyan kwamba mimi hii naweka ni ada ila an yatawaffani Allah. Wala taksal, usione uvivu, fa inna Allah la yamallu hatta tamal, Allah yeye hachoki kufungua akaunti zenu zikaweko wazi, anakumiminieni ujira na daraja mpaka mchoke nyinyi kufanya mazuri. Kwa hiyo jiwekee ada kwamba napata kidogo kitu, lakini katika hichi kidogo ninachokipata naweka alau shahriyan, kwa mwezi mzima ikawa hujatoa ni mbali sana, lakini jiwekee walau shahriyan, ijapo kwa mwezi. La takun bakhil, usiwe bakhili, kwa sababu ukiwa bakhili fatabkhal, wewe mwenyewe pia utanyimwa. Lakini kuwa mtu ambaye mwenye kujitolea katika mambo ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu nawe akupatie. Toa kwa hiyo nia, Mwenyezi Mungu akulipe duniani na akhira.
Waislamu watukufu, hakika jambo la kutoa limeongelewa katika sehemu nyingi sana, kwenye hadithi nyingi sana na fadhaila nyingi sana, na kila anayeongelea ataongelea tu, lakini halafu ataacha mengi ambayo atashindwa kuyaongea katika fadhila za kujitolea kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Udhkuru alhadith, kumbuka hadithi, arrahimuna yarhamuhumur rahman, uingie katika kundi la wale ambao arrahman yarhamuhum, Mwenyezi Mungu anawarehemu. Bi an takuna yadak, kuwa mkono wako ni mkunjufu, kuwa mkono wako wenye kutoa, kuwa mtu ambaye unawahudumikia waja wa Allah kwa ile alilokupa, iwe ni sababu ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Katika dua zetu hizi kama tuliyozungumza, mashakili na matatizo mbalimbali, wagonjwa waliopata hofu katika maradhi yao, Allah subhanahu wa ta'ala awaponyeshe. Wenye madeni ambayo yanawatia unyonge katika maisha yao, Allah subhanahu wa ta'ala yakudhihi, Mwenyezi Mungu awalipie. Kila ambaye ana shida na matatizo na mashakili mbalimbali, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala Allah amkidhie. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru Waislamu mashariki ya ardhi na magharibi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yubarika biladana wa biladi almuslimin, atie baraka katika miji yetu na miji ya Waislamu wote, ateremshe amani katika miji yetu, lakini pia katika miji yote ya Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atupe amani. An yu'inana fi abnaina wa yahdihim, atusaidie katika watoto wetu na familia zetu na aziongoe. An yu'inana fi azwajina, atusaidie katika wake zetu, wa yahdihim, na aongoze pia Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma hdina sirata almustaqim, Allahumma hdina sirata almustaqim, Allahumma hdina sirata almustaqim ma'a alladhina an'amta alayhim, ma'a alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين في كل مكان، انصرنا من كل بلاء وأعذنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شره ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أحينا على كلمة التوحيد، وامتنا على كلمة التوحيد، واحشرنا على كلمة التوحيد برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.